بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى: فصل في عدوان المشركين على المستضعفين من المسلمين أو فتنة المعذبين والهجرة إلى الحبشة. Baada ya kutaja kuslimu wale wa kwanza kuslimu katika wanawake Khadija, katika wanaume Abu Bakar, katika vijana Ali bin Abi Talib, katika mawali Zaid bin Haritha na katika Abid Bilal ibn Rabah. Baada ya kuslimu watu wachache na kumkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaanza kuwaudhi wale madhaifu ambao hawana wa kuwatetea. Akasema Ibn Kathir, walamma ishtadda adha almushrikin ala man aman, maudhi na udhia ulipowazidia wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakawa waudhi. Na hii ni ada ya maadui wote, ama muflis ama mtu yote akishindwa kwa hujja na dalil na burhan hutumia njia mbili. Mtu akiletewa hujja na burhan, ima akubali ama akatae, na akikataa, akishindwa kwa dalili na hujja, basi ni mawili, hakuna la tatu. Imma al-uquba, ima kuadhibu, yani akiona umemshinda atakuadhibu, ikiwa ana uwezo wa kukuadhibu basi atakudhuru. Wa imma al-istihza, na ikiwa hana uwezo wa kukudhuru wa kukuadhibu basi atakufanyia istihza, kama Firaun alipokuwa na nguvu akaambia Musa, la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin, ukitafuta Mungu mwingine ambaye si mimi nitakufunga. Kwa hiyo watu wa batil siku zote hutafuta nguvu za kuwadhuru watu wa haki ikiwa watashindwa na hujja na burhan. Hivi ndivyo walivyofanya washirikina wa Makka, wakawaudhi Waislamu, wafatanu minhum jamaa, wakawafitini watu na dini yao, hata innahum kanu yadribunahum, wakafikia paka wakawapiga, wayulqunahum fil har, kisha wanaweka kwenye ile joto na jua, yani mtu yuwekwa kwenye jua kali, kwenye desert, mchanga umechomeka na jua kisawa sawa. Kisha wayadauna as-sakhrata al-azima ala sadri ahadihim fi shiddati al-har, kisha wanatafuta jiwe kubwa ambalo ni moto, yani mtu amewekwa amelazwa kwenye mchanga moto na jua, watu wafahamu jua la miji ambayo ni desert, jua kali. Kisha yuwekewa jiwe juu ya kifua chake ambalo ni moto. Yani kwa ile shida ya Waislamu na waumini kuudhiwa kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka imefikia hali mtu yuateseka, hata inna ahadahum idha utliq la yastati'u an yajlisa min shiddati al-alam, mpaka kiasi ya kwamba mtu akiachiliwa hawezi kuketi abadan, kwa maumivu aliyomkuta hawezi hata kuketi, yani atalala hivyo hivyo kitabutabu, hawezi tena kuketi. Mpaka yaquluna li ahadihim, ikawa wanawaadhibu kisha wanaambia allat ilahuk min dunillah, Lat ndio Mungu wako si Allah. Fayaqulu mukrahan na'am, mtu ameumia yuko kwenye dhiki, yuasema tu kwa ikraha ndiyo. Akiambiwa Lat ni Mungu wako, ndiyo Mungu wangu. Na hii si kufuru, kwa sababu huyu moyo wake umekita kwenye iman, lakini kaul ikiwa ni ya kufuru, lakini bado moyo uko kwenye iman, hii haina shida na ni mukrah. Sema Ibn Kathir, wa hatta inna al-ju'al la yamur fayaqulun wa hadha ilahuk min dunillah fayaqulu na'am. Yani ile dhiki iliyokuwa ikiwapata radhiallahu anhum, ile kuadhibiwa mpaka kikipita kile kijual. Pia jual ni kile kijidudu kile Chapigwa mfano kwenye khubth na uchafu wa chachukua, chapenda kuchukua choo kisha chafanya kama mpira chazungusha. Shaona hicho kidudu kile ndicho chaitwa jual, na yani ni chapigwa mfano kwenye uchafu. Na katika yani maajabu, huu mdudu akisikia harufu mzuri wafa. Ndio Ibn al-Ward anasema kwenye abiati zake, inna tiba al-wardi mu'dhin liljual, harufu mzuri ya waridi ya muudhi huyu jual. Kwa hiyo ilikuwa mpaka hichi kidudu kichafu kikipita, mtu amwadhibu kisha amwambia hichi kidudu, hadha ilahuka min dunillah, huu Mungu wako pia. Masahaba asema naam, huu Mungu wetu pia. Ile dhiki, yani watu wameadhibiwa mpaka hajiwezi tena, kila anachoambiwa huitikia tu ndiyo ndiyo, ili aondokane na ile dhiki. Hali ikaendelea hivi, wakaadhibiwa wanaume na wanawake, wakafitiniwa na dini yao. Wamarra alkhabithu aduwu llahi Abu Jahl Amr ibn Hisham, akapita huu khabith, huyu adui wa Allah Abu Jahl Amr ibn Hisham, akapita kwa Sumayya ummi Ammar, mamake Ammar Sumayya, wahiya tu'adhab wa zawjuha wa ibnuha, ikawa Sumayya na mwanawe na mumewe waadhibiwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita akiwaona vile wanavyodhulumiwa na kupigwa, Mtume ana huruma, akiona huruma, lakini hana la kufanya, akiwaambia tu sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, sabran ya ala Yasir, fanyeni subra, mashuki yenu ni peponi. Wakawa waadhibiwa mtu na mamake na babake kwa ajili ya kukubali dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hu khabith huyu Abu Jahl akapita kwa Sumayya, fata'anaha biharbatin fi farjiha, akampiga mkuki wa kwenye tupu yake, akamdunga mkuki Sumayya radhiyallahu anha, faqatalaha radhiyallahu anha wa an ibniha wa zawjiha. Na huyu ndio awwalu shahidin fil Islam, Sumayya ndio shahidi wa kwanza kwenye Uislamu ala al-itlaq. Na hii yabainisha manzila ya mwanamke kwenye Uislamu. Wa kwanza kuikubali hii dini ya Allah ni mwanamke. Wa kwanza kuingia kwenye Uislamu na kuikubali hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanamke Khadija radhiyallahu anha. Na wa kwanza kufa shahidi ni Sumayya radhiyallahu anha. Huyo akamdunga mkuki Sumayya radhiyallahu anha. Ikawa watu wako kwenye hali hiyo, watu wateseka. Wakana Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakr radhiyallahu anhu alikuwa ana huruma na akisaidia madhaifu. Ikawa idha marra bi ahadin min almawali yu'adhab yashtarihi min mawalihi wa ya'tiqu. Ikawa akiona mtu yuadhibiwa mtumwa, wale watu wake wamwadhibu, yeye yamnunua kisha yamwacha huru. Ikawa kazi yake ni hiyo, kuzunguka kutafuta wale madhaifu wanaodhulumiwa na jamaa zao na wale watu wao mabwana wao, ikawa yuwanunua kisha yuwacha huru. Minhum, katika aliowanunua Abu Bakar radhiallahu anhu akawacha huru ni Bilal wa ummuhu Hamama. Bilal na mamake Hamama aliwanunua Abu Bakar radhiallahu anhu kisha akawacha huru. Wa Amir ibn Fuhaira, na Amir pia ibn Fuhaira. Wa Ummu Abs, Ummu Abs pia Abu Bakar alimnunua akamwacha huru. Wa Zinnira, Zinnira akamnunua akamwacha huru. Wa Nahdiya wabnataha, akamnunua Nahdiya na mwanawe binti yake. Wa Jariya li Bani Adi, na huyu kijakazi wa kabila la Bani Adi, kana Umar yu'adhibuha ala al-islam qabla an yuslim, ilikuwa huyu jariya wa Bani Adi akiadhibiwa na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kabla ya kuslimu, ilikuwa kimwadhibu na alikuwa ni shadid ala almuslimin. Umar alikuwa yuwaumiza, yuwapiga Waislamu kabla ya kuslimu radiyallahu anhu. Na hawa wengi waliomtangulia kwenye Uislamu katika al-ashara al-mubashsharuna bil janna, lakini maadhalika ye akawa ni bora kuliko hawa na wamemtangulia kwenye Uislamu. Wa anna al-fadla biyadillahi Yu'tihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Hii ni fadla kwa Umar kwamba Allah alimtakia fadla hii, akawa ni bora kuliko wale waliotangulia kwenye Uislamu. Na alikuwa ni shadid ala almuslimin, akiwa dhulumu, akiwapiga kabla ya kuslimu. Abu Bakar radhiallahu anhu akamnunua huu jaria kwa mikono alipokuwa Umar yamwadhibu, akamnunua akamwacha huru mpaka qala lahu abuhu Abu Quhafa, babake Abu Bakar akamwambia mwanawe Abu Bakar, Abu Quhafa akamwambia mwanawe, ya bunai, mwanangu Abu Bakar, araka tu'tiqu riqaban dhi'afa, mimi nakuona wewe wanunua madhaifu, watu ambao hawana nguvu yoyote, watu ambao hawana man'a, hawana shauka, yani hawana jamaa wa kunusuru, alafu waacha huru. Falau a'taqta qauman julda, lau ingekuwa wanunua watu wenye nguvu, watu wa kisawa sawa, ukawaacha huru, yamnaunak, hawa baadaye watakusaidia, watakuhami, hakuna mtu atakaweza kukudhuru. Faqala lahu Abu Bakar, Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia babake, inni uridu ma urid, mimi najua ninachofanya na nataka kile ninachokitafuta. Kwa sababu Abu Quhafa alikuwa si Muislamu na hakuslimu babake Abu Bakar mpaka wakati wa fathi Makkah. Yani hii muda yote mpaka watu wakaenda hijra, watu wakaenda Madina, yeye alikuwa bado yuko kwenye shirki na kufr. Mpaka ilipofika fathu Makkah, Abu Bakar radhiallahu anhu akamchukua babake akamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashakuwa mtu mzima, yani nyele zote nyeupe, amechoka, mtu mzima sana. Akamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar, mbona umemfanya huu mzee anifuate mimi? Si ungeniambia mimi ningemfuata. Kaathiri kwenye moyo wake. Kisha akamwekea mkono kifuani Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Quhafa, akamwambia tashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Faqala ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Fathu Makkah. Kwa hiyo hapa akimwambia Abu Bakar maneno haya alikuwa yeye si Muislamu. Kwa hiyo Abu Bakar akamwambia la, inni uridu ma urid, nataka kile ninachotaka, yani najua ninachofanya. Fayuqalu innahu nazalat fihi wasayujannabuha al-atqa. Hizi aya ziliteremka kwa Abu Bakar, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, atauepuka moto. Wasayujannabuha, yani moto, atauepuka moto. Al-atqa, wacha Mungu, ambaye wafanya nini? Alladhi yu'ti malahu, yule ambaye yatoa mali yake, yatazakka, ili kujitakasa nafsi yake. Na zaka imeitwa zaka kwa ajili ya takasa nafsi. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kwa hiyo hizi aya zilimteremkia Abu Bakr kwamba ataepukana na moto, na hii ni tazkia kwa Abu Bakr radhiallahu anhum. Ndio Ibn Kathir kwenye tafsiri yake asema qad dhakara ghairu wahid min almufassirin anna hadhihi alaya nazalat fi Abi Bakr. Wametaja si mmoja katika wafasiri wingi kwamba hizi aya zimemteremkia Abu Bakr, mpaka wengine wakanukuu ijma'. Lakini hata kama zimekuja kwa sigha ya umum, lakini Abu Bakr ni mimbabi aula kuingia kwenye hizi ayat. Kwa Abu Bakr radhiallahu anhu akawa kazi yake ni hii. Na falamma ishtadda albala, ye Abu Bakr hana pia wa kumnusuru wa hivyo, ndio maana babake akamwambia haya maneno. Balaa ilipozidi, washirikina kuwaudhi Waislamu, adhina Allah subhanahu wa ta'ala fil hijrati ila ardi al-Habasha, Allah akawaruhusu watu kugura kwenda Habasha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba wake wakimbie waende Habasha. Na hapa katika waliopewa ruhusa ya kwenda Habasha pia ni Abu Bakar. Abu Bakar pia alikuwa akiudhiwa, japokuwa si sawa na hawa kwa sababu yeye yuko huru, lakini alikuwa akiudhiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar, wewe pia nenda zako Habasha, nendeni Habasha, musibaki hapa, kwa sababu kule Habasha inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, kuna mfalme kule hadhulumiwi yoyote mbele yake. Kwa hiyo wakatoka watu, na Abu Bakar radhiallahu anhu akatoka. Abu Bakar alitoka kuelekea Habasha mpaka alipofika Kwenye sehemu inaitwa Barqil Ghimad. Alipofika Barqil Ghimad akakutana na Ibn Daghinna. Ibn Daghinna akamuuliza waenda wapi? Akamwambia natoka Makka naenda zangu Habasha, huku twaudhiwa. Akamwambia la, yani hivi wewe pia watolewa na wewe wasaidia wanyonge, wewe wasaidia kadha. Akaanza kumtajia sifa mzuri, wewe muamala wako ni mzuri, wewe ni mtu wajulikana kwa akhlaqi zako, vipi wa kutoa? Na Ibn Daghinna alikuwa na shauka na man'a, yani alikuwa ni mtu mkubwa, Makureishi wakimheshimu. Akaambia hauwezi kutoka, twende. Akamshika mkono Abubakar akarudi naye Maka. Akawanadia washirikina kwamba huyu kuanzia leo yuko kwenye jiwari yangu, huyu yuko kwenye jiwari yangu, kwa hiyo mtu asimguse, mtu asimdhuru. Wakakubali washirikina, lakini wakaambia kwa sharti, asiswali hadharani, asiswali hadharani, aswali nyumbani kwake na asinyanyue sauti yake. Abu Bakar radhiallahu anhu akakubali, akawa yaswali nyumbani, akatengeza sehemu yake ya musalla, akawa yaswali swala zake nyumbani. Alafu ikaenda ikafika wakati Abu Bakar akiswali swala za jaharia, yasoma kwa sauti, hasa watoto, wanawake, watu watoka majumbani waenda kusikiza, wasikiza ile Qur'an, watu wakusanyika kila ukicha, mpaka Makureshi wakaogopa huwa atawaathiri watoto wetu, ataathiri jamaa zetu, kwa sababu Qur'an ilikuwa na athari, waelewa maanake. Yani wale walikuwa ni kufara, lakini waelewa ile Qur'an na athari ya Qur'an, wakijua kwamba haya ni maneno ya Allah na yana athari. Ndio wakaambizana, la tasma'u li hadha alquran, musisikize Qur'an ili mushinde, ilghaw fihi, puzeni, la'allakum taghlibun. Kwa hiyo walikuwa wakiathirika na Qur'an. Kwa hiyo wakaichelea watoto wao, wakamfuata Ibn Daghina, bwana yule mtu wako uliosema ni yuko kwenye jiwari yako, yeye yuwasali kisha yuwapandisha sauti yake mpaka watu waenda kumsikiza, huwa taathiri watoto wetu. Ibn Daghina akamwita Abu Bakar akamwambia, imma uache hilo unalofanya ama utoke kwenye jiwari yangu, unirudishie jiwari yangu. Akamwambia nakurudishia jiwari yako na mimi niko jiwari ya Allah, siachi. Akamrudishia jiwari yake Abu Bakar radhiallahu anhu, lakini akaendelea kubaki pale pale Makka, wala hakutoka. Asema iliposhtadi balaa, adhina Allahu subhanahu wa ta'ala fi alhijrati ila ardi alhabasha wa hiya gharbi Makka, wa hiya fi gharbi Makka, yani upande wa gharb wa Makka, baina albaladain Sahara as-Sudan. Habasha maarufu, yaieleza kwa wale watu ambao hawafahamu Habasha iko wapi. Habasha ni maarufu na tulisema ni miji Ethiopia, Eritrea na Djibouti na Somal, hizi zote ilikuwa ni Habasha, yote ni Habasha. والبحر الآخذ من اليمين إلى القلزم. قلزم يعني بحر الأحمر، Red Sea, kwa sababu ilikuwa kutoka Makka na Habasha, kutoka Makka mpaka Habasha si mbali, wakati ule wakitumia kwa bahari, kwa njia ya bahari wakitumia Red Sea. Fakana awwalu man kharaja farran bidinihi ila alhabasha, wa kwanza kutoka kukimbilia kuhifadhi dini yake kuelekea Habasha alikuwa ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Uthman ibn Affan akatoka katika wa kwanza kusafiri kwenda Habasha, wa ma'ahu zawjatuhu Ruqayyah bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa pamoja naye mkewe Ruqayyah mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa ametaja hijra mbili kwa mara moja. Akataja hijra ya kwanza hii, akatoka Uthman, watabi'ahu nnas, na watu wakamfuata. Na wengine wakasema wa kwanza kuenda Habasha ni Abu Hatib ibn Amr ibn Abd Shams ibn Abd Wad ibn Nasr ibn Malik. Na hii kisa kwenda Habasha kwanza tulitaja kwenye Al-Urjuzatul Mi'iyya kwamba hijra ya kwanza ilikuwa mwezi wa Rajab mwaka wa 5 Hijria, na waliokwenda Habasha ilikuwa ni wanaume 12 na wanawake 8. Wanaume 12 na wanawake 8.
Na wa kwanza katika hawa wanawake nane ilikuwa pia kuna mwanamke aitwa Laila bintu Abi Hathma. Laila bintu Abi Hathma imekuja kwenye Al-Mu'jam Al-Kabir lit-Tabarani, asema kana Umar ashaddu an-nasi alaina fi islamina. Laila bintu Abi Hathma asema katika watu walikuwa kituudhi sana basi ni Umar. Umar alikuwa ni shadid, yani watu wakimwogopa, wakituudhi, akitutesa. Falamma tahayyana lilkhuruj, asema tulipokuwa tuko tayari tushajiandaa tutoka twenda zetu Habasha, jaana Umar wa ana ala ba'iri. Laila huyu ibn Abi Hathma asema Umar alikuja na mimi nishapanda ngamia wangu, niko tayari, ana yamsubiri tu mumewe aja. Asema Umar akaja, mimi niko juu ya ngamia wangu. Faqal, akasema Umar, ila aina ya Umma Abdillah, Umma Abdillah wendapi wewe? Faqultu, Umma Abdillah Abu Laila akamwambia Umar, adhaitumuna fi dinina fanadhhabu fi ardi llahi haythu la nu'dha fi ibadati llah. Ni mmetuudhi kwa dini yetu, mwatuudhi. Sasa sisi twaenda kwenye ardhi ya Allah, ardhi ambayo tutafanya ibada bila kuudhiwa na mtu kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Umar ibn al-Khattab haya maneno yakamwathiri, akawaambia sahibakumullah, sahibakumullah. Si Muislamu lakini aliathirika na maneno, akahisi kwamba yani hawa toa udhi kwa ajili tu wa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na paka wako tayari kuacha ardhi yao, kuacha mji wao, kuacha jamaa zao, kuacha mali zao kwa ajili tu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Akahisi kweli hili jambo si sahihi, akamwombea dua, akamwambia sahibakumullah. Si Muislamu lakini akaambia sahibakumullah. Kisha Umar akaenda zake, akamwacha akaenda zake. Asema Laila, fajaani zawji Amir ibn Rabi'a, mara Amir ibn Rabi'a mume wake huyo akaja. Fa akhbartuhu bima raaitu, Laila akamweleza bana kadhaa, Umar amekuja akasema kadhaa, nikamweleza, akatuambia sahibakumullah. Akamwambia yani turajina an yuslim, yani wewe waniambia maneno yani kambe watupatia moyo kwamba huyu waweza kuslimu. Akaambia naam, mimi nataraji huyu ataslimu kwa haya maneno aliyosema leo, nataraji ataslimu. Akaambia wallahi la yuslim hatta yuslima himar al-Khattab, huyu hawezi kuslimu mpaka aslimu punda wa Khattab, yani yule punda wa babake akislimu, huyu naye ndo ataslimu. Subhanallah, yani vile alivyokuwa na shida kwa Waislamu mpaka watu wakata tamaa, huyu hawezi kuslimu. Mpaka Amir ibn Rabia asema labda ataslimu baada ya kuslimu punda wa babake. Lakini subhanallah, alhidayatu biyadillah. Na hapa tupata faida kwamba usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa atakapofika kwenye uovu, hata awe mwovu kiasi gani, usimkatie tamaa. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza na akawa ni bora kwenye Uislamu kuliko yule aliyozaliwa kwenye Uislamu. Hii maneno yafaa watu wafahamu, mtu hakatii tamaa. Na pia faida kwenye hichi kisa ni kwamba hii dini ya Uislamu yafikishiwa yoyote, hata kama mtu yawafanyia uadui wa Uislamu, mfanyeni dawa aingie kwenye Uislamu. Tusiseme yule ni adui, yule ni kadha, yule hawezi kuslimu. La, usimkatie mtu tamaa, huenda akawa ni Muislamu na akawa bora kwenye Uislamu na akawa mcha Mungu. Bal Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni bora kuliko wote baada ya Abi Bakar, alikuwa ni bora kuliko wote baada ya Abi Bakar. Mpaka Ali ibn Abi Talib alikuwa akisema, idha wajadtu man yufaddiluni ala Abi Bakr wa Umar saajliduhu hadda almuftari, nikisikia mtu yanifadhilisha mimi juu ya Abi Bakar na Umar, basi nitampiga mijeledi ya uongo, ya kusingizia uongo. Huo ni uongo atakuwa ameuleta. Kwa hiyo Abu Bakar alikuwa ni bora kwa Vile alivyomnusuru mtume na kuinusuru dini, na Umar akawa bora baada ya kusilimu pamoja na shida yake iliyokuwa kwa Uislamu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akampatia fadla hii. Kwa watu wakatoka kuelekea Habasha. Hii ni hijra ya kwanza. Hapa musannif ametaja hijra ya kwanza paka hapa, na hapa ilikuwa watu wako Habasha. Kuna kisa kikatokea Maka ikawapelekea watu kurudi, wakadhania kuna amani sasa Maka. Ilipotokea kisa hadithi fi Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma surati An-Najm pale kwenye Kaaba, akaiwasoma wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa, mpaka alipofika mwisho wa sura kuna sijda. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasujudu. La ajabu, watu wote wakasujudu, wote mpaka washirikina wakasujudu, isipokuwa mmoja tu ndio aliyobaki. Akaona kibri, akachukua mchanga akaeka kwenye paji lake la uso, akasema mimi hii yantosha. Lakini wote walisujudu. Sasa hichi kisa watu waliposikia Habasha, bwana Makureish wamemkubali mtume, wote wamesujudu, wameikubali dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo turudini, dini ishakubalika Maka. Wakirudi kumbe ni tofauti, ndio vituko vimezidi. Yani ilikuwa ni taathira tu iliwapata tu kwa ile athari ya Qur'an wakasujudu, lakini hawakuikubali. Na hii ni dalili kwamba hao walikuwa wajua kwamba ni haki wingi wao, lakini wakafanya tu inad na kibri na hasad tu kumhusudu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha thumma kharaja Jaafar ibn Abi Talib, kisha akataja hijra ya pili ya Jaafar bin Abi Talib baada ya watu kurudi. Kisha watu wakatoka tena, walipoona vituko bado vipo wakatoka tena, na miongoni mwao wakatoka kina Jaafar ibn Abi Talib, na hawa tutakuja kuona hawakurudi tena. Yani ukishaingia kwenye shimo mara moja, hata ukiambiwa sasa kuntulia pia huamini. Hawakurudi tena mpaka waliposikia watu wako Madina. Sasa mwaka wa Khaibar ndio wakarudi hawa, wakaenda zao wakarudi Habasha. Hii ni hijra ya pili ambao walikuwa asema wakanu qariban min 80 rajula, walikuwa takriban watu 80 katika wanaume, hakutaja wanawake, lakini wanawake walikuwa 18. Wakagura wakaelekea wakarudi zao Habasha kwa Ashama. وقد ذكر محمد بن إسحاق في جملة من هاجر إلى أرض الحبشة أبا موسى الأشعري. Hapa asema Ibn Kathir, Muhammad ibn Ishaq sahibu asira maruf amemtaja Abu Musa al-Ash'ari ni katika wale waliogura kutoka Makka kwenda Habasha. Abu Musa al-Ash'ari ambaye ni Abdullah ibn Qais. Kisha Ibn Kathir akamfanyia taqib akasema ma adri ma hamalahu ala hadha, sijui kwa nini amemtaja Abu Musa katika waliogura kutoka Makka kwenda Habasha. Fa inna hadha amrun dhahirun la yakhfa ala man dunahu fi hadha shan, kwa sababu ile jambo liko wazi, mwenye kufahamu sira ndogo tu atajua kwamba Abu Musa si katika wale waliotoka Makka kwenda Habasha. Sijui kwa nini Muhammad ibn Ishaq asema hivi. Waqad ankara dhalika alayhi al-Waqidi sahibu al-Maghazi wa ghayrihi min ahli al-Maghazi. Al-Waqidi na wengineo wamekataa hilo kwamba Abu Musa ni katika waliotoka Makka kwenda Habasha. Waqalu inna Aba Musa inma hajara min al-Yaman ila al-Habasha. Huyu alitoka wapi? Yaman direct paka Habasha, hakutoka Makka kwenda Habasha. Kama jaa dhalika musarrahan bihi fi sahih, yani fi sahihain, hadithi Abi Musa yenyewe kwenye sahihain alitoka Yaman kwenda Habasha. Tayib. Fanhaza almuhajirun ila mamlakati Ashama an-Najashi, Waislamu wakagura mara pili, hijra pili kuelekea kwa huyu Ashama. Ashama ni lugha ya Kihabash, ina maana ya atiya na ata. Huwa alikuwa akiitwa Ashama, huu Najashi alikuwa akiitwa Ashama. Wakatoka faawahum au faawahum akramahum, akawabeba yani akawakirimu akawakurubisha. Fakanu indahu aminin, Waislamu wakawaishi kwa Najashi wakiwa na amani Habasha, na ilikuwa ni wanasara wa Kristo, walikuwa ni Wakristo dini ya Kinasara, akawa hifadhi wakaketi wakiwa na amani. Falamma alimat Quraish bidhalik ba'athat fi ithrihim, Makureish waliposikia hawa watu wanakwenda Habasha wakatuma watu Ili watakawarudi, yani hawasikira, watakawadhuru tu, wadhulumu, waone. Wakatumana wafuatwe, wakamtuma Abdullah ibn Abi Rabi'a na Amr ibn al-As. Wakatuma hawa watu wawili, na walimchagua Amr ibn al-As kwa sababu Amr ibn al-As alikuwa ana fasaha na ni katika duhatul Arab, walikuwa ni wajuzi wa kuzungumza na alikuwa ni mashallah, Allah amempatia dhakaa ya nguvu sana Amr ibn al-As. Akamtuma huyu, wajua huyu ataenda tu kufanya mambo yake, watarudishwa tu hao. Wakawapatia mazawadi, tuhaf, hadaya, pelekee. Kitu alichofanya hapa, ametaja kisa kwa ufupi, lakini kwenye Musnad al-Imam Ahmad imetajwa kisa kwa urefu. Waliwatuma hawa wakawaambia, nendeni kwanza, msiende kwa Habasha, kwa Ashama an-Najashi moja kwa moja, nendeni kwa wale wapambe wake wale waliomzunguka mawaziri. Wakaenda wakawapelekea zawadi, wakawazungumza nao, patia mahadaya mingi. Kisha wakaambia, bwana, sisi tuna jambo moja, sisi tumekuja tutaka hawa jamaa waliokuja warudishwe, hawa ni jamaa zetu sisi. Sasa sisi tunataka tukienda pale kwa Najashi, kwa Ashama, tukitaka warudishwe, nyinyi tuunge mkono, mseme sawa warudishwe, bila Najashi asiulize lolote wala asiulize itikadi zao, waturudishie tu wenyewe. Wale wakakubali baada ya kupewa mazawadi. Ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum, ashampa kitu basi atakubali. Mtu ukimnyoshia mkono sana, mwisho moyo hulainika hukusikiza kwa chochote. Shanyosha mkono akakubali. Walipoketi pale kwa An-Najashi, wakawaambia, sisi tunataka hawa jamaa zetu ni kadha warudi. Wale mawaziri wale waliokuwa wamemzunguka wakaambia, kweli hawa madamu jamaa zao wankuja kuwatafuta, sisi tunaona warudishwe tu, manake hawafuati dini yetu wala hawafuati dini ya jamaa zao. Inaonekana hawa watu wana matatizo, hawako kwenye hii dini yetu wala dini ya jamaa zao pia hawapo, na hawa watu wao wajua wao zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tunaona madamu wenyewe wankuja kuwataka jamaa zao, tuwarudishe miji yao. Fa aba dhalika alaihim, akakataa, akaambia paka nijue kwa nini. Watashafa'u ilayhi bilquwadi min jundihim, yani hawa walikuwa wametaka shafaa kwa wale wapambe wake, lakini akakataa Najashi. Falam yujibhum ila ma talabu, hakuwajibu kile wanachokitaka. Fawashau ilayhi, wakaona sasa tufanyeje hawa, tuwasingizie sasa, tuwaletee nyingine. Wakaambia, wewe hujui hawa, inna haulai yaquluna fi Isa qawlan adhima, hawa watu wabaya hawa wamsema Isa vibaya. Wasemaje kwa Isa? Wasema yaquluna innahu abd, wasema huu ni abdi tu, si chochote. Ndio yani wageuza maneno. Wasema hivyo, hebu waiteni. Waislamu waliposikia maneno huko haya, mwaitwa na mkubwa wao ni Jaafar. Sasa tusemeje? Tuende tukaseme nini, tujitetee, sije tukatolewa tukarudishwa? Akasema tusiseme isipokuwa kile ambacho yani ni dini yetu, tusitafute mengine, tuseme kile ambacho twaitakidi, tuseme ukweli tu. Wakaitwa Waislamu, fa uhdhira almuslimuna ila majlisi, wakaletwa Waislamu kwenye majlisi ya Najashi, na zaimu wao ilikuwa ni Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Faqal, Najashi akawaambia, ma yaqulu haulai innakum taquluna fi Isa, nyinyi hawa wasema kwamba nyinyi mwasema kadha kwa Isa, vipi? Hebu elezeni. Jaafar ibn Abi Talib fatala surata Kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidana, paka kaelezea kisa cha Isa ibni Maryam. Alipomaliza Najashi akachukua kijigongo kwenye ardhi, faqal ma zada hadha ala ma fi at-taurat wala hadha al-ud, hajaongeza chochote Hajaongeza chochote kwa aliomo kwenye Taurati wala kwenye hichi kijiti, vile vile hajaongezwa. Yani yale yaliyoumbwa na Allah ndio yale yale, na yale yaliyotajwa kwenye Taurati ni yale yale. Kwa hiyo nyi si wa kweli. Hivi alivyotajwa wakasema kwamba kwenye riwaya kwamba wakasema sisi tuitakidi kwamba Isa ni Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minha. Hiyo ndio itikadi yetu. Akasema basi hivi hivi ndivyo ilivyo kwenye Taurat. Kwa ni sawa sawa. Thumma qal, akawaambia Waislamu, idhhabu fa antum shuyumun bi ardi, nendeni nyinyi ni shuyum. Shuyum ni lugha ya Kihabash inayokusudia aminun, yani nyinyi muna amani kwenye ardhi yangu. Nendeni na nyinyi muna amani kwenye ardhi yangu. Man sabbakum, sio atakayewagusa. Man sabbakum, yoyote atakayewatusi na kuwatukana nyinyi Waislamu, basi gharim, itamgharimu hiyo. Yani atakayewatusi basi itamgharimu. Kwa hiyo sio kuwagusa tu, hata mtu yote akiwatukana kwa lolote, basi yani kama chake kiko motoni. Man sabbakum gharim. Waqala li Amr wa Abdullah, akawaambia, kisha akawaambia yule Amr na Abdullah ibn Rabi'a wale waliotumwa na Quraysh, wallahi law a'taytumuni dabran min dhahab, hata mukanipa, yani jabalan min dhahab, dabar yani jabal, hata mukanipa jabali la dhahabu, wacha hivi vizawadi vyenu mlivyokuja navyo, muona mtanidhuru navyo, mtanidanganya navyo, hata mkaniletea majabali ya dhahabu, ma sallamtuhum ilaykuma, siwezi kuwarudishia. Hawezi, siwezi kuwapa hawa watu hata mkaleta chochote. Thumma amar, kisha akaamrisha, haya warudisheni, pelekeni kwao. Faruddat alayhima hadayahuma, na zawadi zao zote wapeni wenyewe, hatutaki vizawadi vyenu. Warajaa maqbuhaini, wakarudi wakiwa maqabih, yani wamedhalilika. Bisharri khaybatin wa aswaiha, kwa yani wamekhaiba, wamekhasirika na khasara mbovu iliyowapata. Na Amr ibn al-Asi huu tutakuja kutaja kisa chake mbele, alislimu kwa nasiha ya An-Najashi. Najashi mara pili walipokwenda alirudi tena Habasha baada ya Ahzab, watu wakasema huu mtume ashaanza kudhihiri sasa, mbona dini yake kila kukicha yakuwa, tufanyaje jamani, hebu twendeni zetu Habasha. Si Waislamu wakasema hebu twendeni Habasha, ikiwa dini yake itadhihiri atakuwa ni nabii wa kweli, basi tutamfuata, na akianguka basi khalas takuwa tumesalimika na vita vita vilivyoko huku, si tuondokeni. Alipofika Habasha, nasaha akapewa na An-Najashi, akaambiwa wewe usipoteze hii fursa, huu ni mtume, mfuate, kubali Uislamu. Akanasihiwa ili aingie kwenye Uislamu. Kwa hiyo Amr ibn al-As kuslimu kwake ni nasaha kutoka kwa nani? An-Najashi. Alimnasihi asipoteze fursa hii. Kwa hiyo Najashi ilikuwa yajua kwamba ni mtume wa kweli, na yeye alislimu. Naye alislimu japokuwa akaficha Uislamu wake kwa ile fitna kuogopea, lakini alikuwa ni Muislamu. Baada ya kuja wale watu akahisi hapa huu ni nabii wa kweli, na akawa Muislamu, na akawa mtu akija kwake